Mama, mpaka lini tutaendelea kuudanganya ulimwengu kwamba tunaishi wakati tumekaa tukisubiri kufa? Tazama sufuria, hamna chakula unachokipika, ni maji yanayochemsha matumaini yaliyokufa.
Mwanangu, riziki ya mnyonge haiko mbali na hatima yake. Leo tunakunywa maji, lakini kesho Mwenyezi Mungu atafungua milango ambayo hata hatukuitegemea wala kuitarajia. Kwa hiyo mwanangu, usimkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya njaa ya leo tu au ya siku moja tu. Leo ukamkufuru Mungu. Hapana.
Mama, nimekuwa nikisikia tangu nikiwa mdogo habari za kesho kesho, na hiyo kesho haijawahi kufika. Mungu anatusaidia pale tunapojisaidia na sio kukaa kusubiria matumaini katika sufuria iliyoko tupu.
Halidi, mbona umetoka nyumbani umekuja kukaa? Unamaanisha kila anayepita hapo unataka ajue kabisa kwamba wewe una msongo wa mawazo, au unataka jamii ikufikirieje? Na isitoshe, kumbuka hapa ni mtaani kwenu, unafahamika sana. Halidi, umaskini uliokuwa nao ni sawa na kivuli chako, ambao hata ukimbie vipi bado utaendelea kuwa nao. Hilo usijali, nina mchongo ambao unaweza kubadilisha maisha yako ndani ya muda mfupi sana, ila tu uwe tayari kuacha vitu vyako vyote vya nyuma.
Nipo tayari kufanya lolote ili tu simuone mama yangu akilia tena kwa kukosa mkate. Nini gharama huo mchongo? Nipo tayari kuulipia.
Nafurahi sana kusikia hivyo kutoka kwako Halidi. Gharama yake sio pesa, gharama yake ni msimamo wako. Kingine inapaswa ufahamu, ili uwe mtu mkubwa ni lazima ukubali kuonekana mbaya kwa watu unaowapenda. Okay, Mungu akipenda tazidi kuonana, ila sijapendezwa na mazingira unayokaa. Ningependeza zaidi urudi nyumbani ukafikirie hicho nilichokuambia.
Halidi mwanangu, mbona unatia wasiwasi hivyo baba? Wewe toka jana ulivyoondoka, saizi ndio unarudi. Ulikuwa wapi mwanangu?
Usiwe na wasiwasi tena mama, kuwa na amani. Hizi hapa pesa, zitumie kubadilisha maisha yako na uepuke kuwa ombaomba kwa majirani.
Hizi pesa umezitoa wapi Halidi? Hmm? Kumbuka, riziki isiyo na baraka ni sawa na vazi la moto. Ukilivaa kwa matashtiti na ufahari litakuchoma Hadi mifupa. Narudia tena, na hiyo njia uliopitia leo ndio itakayokuumbua kesho.
Njia gani mama? Zaidi ya kutupa aibu na umaskini. Mimi nimekataa kuwa kama wewe. Wewe ni mfano wa kila kitu nilichokataa katika maisha yangu. Usinilaumu kwa mlango niliofungua ambao ulishindwa hata kuushika.
Sawa. Nenda mwanangu Ali. Nenda baba. Katafute hayo yanaitwa maisha mwanangu. Lakini kumbuka ile sauti ya mzazi haitoi sauti mwanangu. Ila ikifika mbinguni mwanangu, ina kama radi inayopasua anga mwanangu. Ila siku moja mwanangu, utayatafuta maneno yangu, utayakuta yameshageuka moto mwanangu, yanakufuata kila unapokwenda mwanangu, nakwambia utanikumbuka Alidi mwanangu.
Maneno yako ni kelele tu za uzee. Mama, dunia inasubiri watu walio majasiri na sio watu wenye maneno ya vitisho.
Nenda baba, nenda mwanangu. Mwanangu Alidi baba, nilikupa upendo wangu mwanangu, na sasa unauachia upendo huu mwanangu.
Oh, mrembo, mambo.
Nzela nyonso ezali polele lokola nzembo esengo. Motema na ngai etondi na pole ntango nazali pene na yo. Esengo na ngai, motema na ngai. Soki obeleli ngai, nakoya lisusu pene na yo. Nakoya.
Kumbe wewe ndo Halidi. Nimesikia jina lako likitajwa kwenye midomo ya watu, nikasema nije nijionee hizo sifa ni za kweli unazopewa huko au la.
Sawa, mimi umenifahamu, naitwa Ali. Mwenzangu sijakufahamu naitwa nani.
Mimi naitwa Aisha. Na wala sikai mbali na hapa. Nimesikia kwa watu wanajua kutofautisha kati ya mwanaume anayejua kutafuta maisha yake yeye mwenyewe na mvulana anayeletewa. Kwa hiyo swali ni moja tu hapa. Je, upo chini ya kivuli cha mama yako au umeanza kuandika historia yako wewe mwenyewe?
Inategemea na anayokuhadithia hiyo hadithi, ila ukizungumzia mafanikio, basi hapa ndo umefika, ndio mahali kwenyewe.
Mama, kaka amebadilika sana siku hizi, hata simuelewi.
Sio kila mabadiliko ni maendeleo mwanangu. Na mti ukinyauka majani yanabadilika rangi. Unaelewa?
Mama, huyu anaitwa Aisha. Ndio mwanamke pekee anayeelewa thamani yangu hapa duniani.
Haya, karibu binti yangu. Hapa ndo nyumbani, karibu sana.
Asante mama, nashukuru sana. Lakini Khalid, ina maana hapa ndo umekulia wewe? Inaonyesha umechelewa sana kuitafuta dunia yako, maana mazingira haya yanamfanya mtu kabisa asahau ndoto zake. Tunaweza tukaongea kidogo?
Mzito mwanangu.
Khalid mpenzi wangu, kuna kitu mimi nataka nikwambie. Najua kitakuumiza, ila kitakuvusha kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine. Khalid, huwezi kuwa tai ikiwa umefungwa na maisha ya nyuma. Wewe ni mzuri, ni handsome na unamvutia kila mwanamke, lakini huwezi kupaa ili hali una mzigo mzito ambao unakufanya urudi chini, na mzigo huo ni mama yako kipenzi. Mama yako ndio anayekufanya wewe usiendelee. Unatakiwa ufanye maamuzi kama mwanaume. Unatakiwa utoke hapa ulipo. Ukitoka hapa, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Nakuomba wewe.
Mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri.
Nashukuru kusikia hivyo.
Hali huyu binti uliomleta hapa nyumbani, una malengo naye gani katika maisha yako?
Huyu ndio kila kitu katika maisha yangu. Mama, acha kunifuatilia. Wewe kila hatua ninayoipiga kwako ni tatizo.
Okay. Hey. Sio kama nakufuatilia mwanangu. Tatizo langu mimi kwako kukuona wewe unapotea mwanangu. Unaelewa? Unapoteza utu wako kwa sababu ya kuambiwa maneno na mgeni. Eh? Na huo umasikini au hayo maisha unayoyadharau wewe ndani ya nyumba hii ndio yalokufanya wewe leo ukaitwa mwanamume.
Inatosha mama.
Eh?
Unaniambia napotea? Unaogopa nitaondoka nikuache kwenye huu maskini? Nilishakwambia na ninakwambia tena, nimekataa kuishi maisha unayoishi wewe. Na sitaki historia ya maisha yangu ifungwe kama ya kwako. Ukweli ni kwamba nimekataa kuishi kama unavyoishi wewe. Na kuanzia leo mimi na wewe ni watu wawili tofauti.
Basi Khalid, mi naona tu bora tuondoke, maana kuna maisha mengine yanakusubiri nje ya mazingira haya. Tuondoke tu.
Mama, si tunaenda.
Mama, kaka anaenda wapi?
Usilie mwanangu, mwache aende. Unanielewa? Mwache aende akatafute kile ambacho upendo wangu ulishindwa kumfundisha. Sawa?
Mama, nimekutengea chai ya asubuhi haujala, chakula nacho pia haujala. Basi kula ile hata papai mama yangu. Usipokula utaumwa. Usiwe hivyo. Najua kaka aliongea maneno ya hasira sana, lakini mama, damu ni nzito kuliko maji. Atarudi tu kutuomba msamaha. Usiwe hivyo mama yangu kipenzi.
Neema mwanangu, maneno yakitoka kinywani hayarudi tena, bali yanachoma moyo kama mshale. Machozi sina tena ya kulia, sina tena machozi ya kulia. Chemchemi ya machozi imeshakauka, bali nimeshakubali kwamba mimi sina mtoto tena, wala mimi si mama yake tena, kwa sababu mimi nishakuwa kizuizi cha ndoto zake. Sina mwanangu, sina. Sina.
Yes, baby.
Sasa unaamka unifuate. Jitazame vizuri kipenzi changu. Huyu ndiye Halidi wangu sasa. Huyu ndio mwanaume wangu sasa. Mwanaume nilikuwa nikimwota kwenye ndoto zangu. Maisha yako yamebadilika tangu uamue kukata minyororo ya maisha yako ya nyuma. Umekuwa jasiri sana kipenzi. Yaani mpaka napatwa na hisia na wewe kila mara.
Aisha, hapa ndo nilipopaswa mimi kuwepo kwa sasa.
Najuta sana kuchelewa kufahamu ulimwengu ambaye nipo sasa. Na yote haya tunayoishi sasa hivi ni yale yote ulikuwa ukiniambia na niliyafanyia kazi. Na sasa hivi tunaishi. Kuna tofauti ya kuishi na kuishia. Mwanzo tulikuwa tunaishia, ila sasa hivi tunaishi. Napambana kwa sababu yako.
Nafurahi kusikia hivyo. Ila mimi nataka nikwambie kitu.
Sawa,
Twende ndani mara moja.
napenda kula.
Ndio mimi njaa inaniuma mama. Twende. Unajua nini Haridi? Umaskini ni kama mwanga ambao hata siku moja hauwezi kukaa karibu na giza. Kule ulipotoka wewe ni gizani, na ukijaribu tu kuwakaribia wale watu, jua umejirudisha nyuma mwenyewe. Ona sasa upo huru na mambo yako, hakuna mtu anayekulilia njaa wala kukuomba pesa ya kula wala pesa ya dawa. Wewe hisi amani.
Ni kweli unachokisema Aisha. Kwa mara ya kwanza najihisi kuwa mwanaume wa kweli na mwanaume mwenye thamani. Nilikuwa nikiishi kwa hofu, nilikuwa nikiishi kwa kuogopa kumkwaza mama yangu, lakini kwa sasa naishi vizuri, napata kila ninachokihitaji.
Basi hakikisha unakata kamba zote za nyuma. Kumbuka kitu kimoja kipenzi, umaskini una tabia ya kutia huruma, na usikubali kuitwa na machozi yao, maana kwenda kule ni kukaribia kifo chako.
Kule siwezi kurudi, na ikitokea nimerudi ni kwenda kuchukua mabaki yangu ili kufuta kumbukumbu zote za umaskini, niendelee kuwa huru na niendelee kuenjoy.
Nafurahi kusikia hivyo kipenzi changu.
Na ndio maana nakupenda. Unajua maisha, mtu unaishi vile unavyotaka na sio kuishi watu wanavyotaka.
Ni kweli,
Na mimi naishi vile ninavyotaka.
ni kweli. Nakupenda mwenzio.
Nakupenda pia. Nafurahi nikiona tabasamu lako.
Bana, naona haya.
Kaka,
Unasemaje?
unaondoka? Unaondoka unamwacha mama kwenye hali hii? Hata kama una pesa nyingi kiasi gani, tambua huwezi kumnunua mama mwingine.
Niondolee kelele zako. Neema, wewe bado ni mdogo, hujui dunia inapoenda. Unataka niendelee kukaa katika haya maisha ya mateso? Mimi nimeamua kujikomboa.
Neema mwanangu, mwache. Mwache achukue vitu vyake. Eh? Mwache achukue vitu vyake aende. Yesi anaona hilo begi lake hilo ndio litakalompa amani ya roho. Mwache.
Mama, usifanye hii movie ikawa ndefu, na kama unataka kuujua ukweli, Sikukuomba unizae katika maisha haya ya mateso. Kama ungejua kunizaa katika maisha mazuri, nisingekuwa mkimbizi kama hivi leo.
Eh? Maskini. Sawa hali. Sawa. Kama maisha niliyokupa ya chozi na damu hayakuwa na thamani kwako, basi nenda katafute hiyo dunia unaoifuata. Sawa. Lakini kumbuka hili moja, kila shilingi utakayoipata itakuwa nzito kwako kwa chozi lako, na kila hatua utakayopiga mwanangu itakuwa nzito kama mlima. Nenda.
Mimi kwa sasa nafuata uhalisia na sio hadithi za vitisho.
Sawa baba. Asante mwanangu. Sawa mwanangu, nenda.
Mama, ndio umefanya nini sasa?
Wewe ulitakaje? Au ndio wale wale? Eh?
Hapana, umeongea maneno makali sana.
Sawa. Naende. Lakini ajue kuwa milango ya duniani inafunguliwa na funguo, lakini milango ya maisha inafunguliwa na radhi. Sasa leo naifunga alafu nione. Yes, mwanamume ana ndevu.
Mama, Unaongea maneno mengine tena? Hujui kuwa yule ni mwanao? Mbona unaongea maneno makali kiasi hicho?
Alafu na wewe toka, toka, kwenda zako huko. Wewe ulitakaje? Au ndio wale wale? Eh?
Hapana, umeongea maneno makali sana.
Sawa, naende, lakini ajue kuwa milango ya duniani inafunguliwa na funguo, lakini milango ya maisha inafunguliwa na radhi. Sasa leo naifunga alafu nione. Yes, mwanamume ana ndevu.
Mama, Unaongea maneno mengine tena? Hujui kuwa yule ni mwanao? Mbona unaongea maneno makali kiasi hicho?
Alafu na wewe toka, toka, kwenda zako.
Shatamani mafanikio yangu.
Alidi. Alidi. Ngoja nikwambie kitu kimoja usichokijua. Kumbuka jambo moja, sawa? Kukimbia sana bila kuangalia nyuma, unaweza kupishana na kivuli chako. Na binadamu asiokuwa na kivuli, jua basi hana roho.
Dunia sasa haina muda wa kuangalia vivuli. Mzee, mwenye kuogopa kasi ndio anachelewa katika uwanja wa mafanikio, na mimi nimeamua kukimbia kupaa juu mawinguni kabisa. Unachelewa. Karibu katika ulimwengu wetu.
Okay, sawa, tutaona kati ya mbivu na mbichi.
Hapana, haiwezi kuwa hivi.
Umetoka mbali kuja kutafuta kitu ambacho hakiji kirahisi.
Ni kweli mtaalamu, mimi haya maisha kwangu yamenichosha, nahitaji kuyabadilisha kabisa.
Matokeo ya haraka yana gharama ya haraka. Utapata mali, lakini lazima uanze na ndoa.
Kwenye hilo niko tayari.
Usiseme hivyo, kuna mambo mengine hautakiwi kuyasikia mara mbili.
Mambo gani?
Baada ya hapo, ndani ya nyumba yako mwenyewe utavunja mipaka ya damu yako.
Siko tayari kwenye hilo. Narudia tena, siko tayari kwenye hilo. Labda kama kuna lingine.
Kijana, basi kama hauko tayari, umaskini wako utaendelea.
Kiukweli maisha hayana huruma na mimi na hayako upande wangu tena.
Ehe, kwa hiyo anaendeleaje? Ah. Ehe, hospitali wamepima? Ah, basi sawa. Haya, mpe pole. Haya, baadaye. Da. Naona umechoka sana leo mwanangu.
Ya, ni kweli mama.
Charles. Umepatwa na nini leo?
Mama, mimi nimepata njia.
Njia gani hiyo?
Njia niliyoipata ni ya kubadilisha maisha tunayoishi hapa ndani.
Ni sawa. Lakini naomba uwe makini. Usipite njia ambayo itakuja kukupoteza.
Mama, labda kupotea ndo kupatikana kwenyewe. Na mimi naamini kwenye njia niliyoichagua. Kwa hiyo mama yangu, sio na wasiwasi.
Kaka, karibu. Karibu sana. Karibu kwenye kiti. Umenisusa.
Hapana, mimi kiukweli siwezi kukutupa. Ila tu majukumu yangu ya hapa nyumbani ndio huwa yananifanya niwe busy, nikusahau kidogo, lakini sio sana.
Haya. Za huko.
Uko salama pia?
Namshukuru Mungu, si wewe. Karibu.
Asante. Mdogo wangu, mimi kuna jambo la muhimu sana limenileta hapa leo. Jambo lenyewe, ili tuweze kutoka kwenye haya maisha tunayoishi, maisha ya shida, maisha ya dhiki, kwanza lazima mimi ni
Sawa kaka, hamna shida. Yaani mimi nitafanya chochote kile ambacho utakachoniambia, maana nimechoka kwenye umaskini, nimechoka kudharaulika kakaangu.
Nafurahi sana kama mimi. Lakini mimi nikishaoa, ili tuendelee kuishi vizuri sana kwenye maisha yetu, lazima wewe uje uishi kwangu.
Sawa, hilo halina shida.
Kama halina shida basi sawa, lakini mdogo wangu, hiki ninachokuambia sasa hivi naomba uwe nacho makini sana, alafu kibaki kwako na kwangu, asijue mtu yoyote. Sawa? Utakapokuwa unaishi kwangu pale, kutokana na maisha yetu yameenda kubadilika, tunaishi vizuri, furaha yetu iendelee kuwa hapo hapo na maisha yetu yasibadilike. Lazima tuvunje mipaka ya damu, mimi na wewe. Kwa maana hii lazima tuanzishe mahusiano, mahusiano ambayo si jamii, si mtu yoyote wala si ulimwengu wanaweza kuyafurahia mahusiano hayo.
Kaka, huoni kuwa hiyo ni laana? Huoni kama tutalaaniwa na mbingu na nchi? Nawezaje kufanya hivyo?
Ndugu wangu, ina maana wewe unafurahia haya maisha tunayoishi, ndio? Nakuuliza, unafurahia haya maisha tunayoishi? Maisha ya ziki, eh? Maisha ambayo hatuna furaha. Kila siku watu wanatudharau sisi, wewe unafurahi? Sasa nikwambie, hiyo laana unayoizungumzia, haya maisha ya ziki tunayoishi mimi na wewe na familia yetu kwa ujumla, hiyo ndiyo laana yenyewe. Hebu ona, eh? Wewe unachagua nini? Unachagua maisha ya ziki? Unachagua kuishi njaa kila siku, eh? Aisha, mimi naamini ni heri uchague wewe kuwa malkia wa himaya yangu ili tuendelee kuishi vizuri. Aisha.
Mungu wangu, umaskini umefanya tuwe wanyama kiasi hiki. Kakangu mwenyewe anataka kunigeuza kafara ya utajiri wake. Nitafanya nini Aisha mimi? Lakini kama nisipofanya hivi, nitabaki kwenye hii njaa milele. Nitazikwa kwenye vumbi hili la umaskini. Dunia haitaki niwe na utu.
Nilitembea njia ambazo hukunielekeza, nikafumba macho,
Charles,
nikadharau kila ulilosema.
njoo kae hapa mwanangu.
Mama, ulinionya kwa upendo na kwa unyenyekevu, nikakupa kisogo
Haya, njoo baba. Mungu wangu toba ya ilahi.
yaliyo machukizo. Leo hii nimesimama katikati ya
Charles, kwani leo imekuwaje mtoto wangu? Naona haupo sawa kabisa.
Mama, kiukweli nazidi kupata shida sana kwa sababu kazi ngumu, lakini maisha ni yale yale.
Siku zote nakwambia subira yavuta heri. Kila kitu kinatakiwa tusubiri, kina wakati wake.
Ni wakati gani unaozungumzia mama? Kwa sababu hata mimi nachoka kiukweli, yaani kupambana kwangu mimi kwenye haya maisha nachoka kwa sababu natumia nguvu nyingi mama, lakini maisha yetu hayabadiliki. Wewe huoni hili mama?
Usiseme hivyo mtoto wangu.
Mbio kwa ghadhabu mbele hugeuka shetani baba.
Leo ndio nateseka,
Mimi nikuombe sana. Kila mwenye kusubiri yupo pamoja na Mwenyezi Mungu. Hebu tusubiri basi.
nimechoka kulia.
Mama,
Naam.
mimi nimekuelewa hayo yote unayosema, lakini kwangu mimi nimechoka haya maisha tunayoishi, nimechoka kuzoea njaa, pia nimechoka kuzoea kusubiri kila siku wa kusubiri mimi tu, eh? Haiwezekani. Kilichokuwa kwenye kichwa changu ni kitu kimoja, kubadilisha maisha.
Baba, yasibadilike sasa kwa mikiki mwanangu. Naomba kama unataka kuyabadilisha haya maisha, pita njia inayompendeza Mwenyezi Mungu. Usipite njia haramu. Utakuja kuniacha kwenye wakati mgumu mama yako. Angalia haya maisha ninayopitia. Ngao yangu ni wewe. Fimbo yangu ni wewe. Msaada wangu ni wewe Chazi. Tambua kabisa kabisa kabisa, wewe ndio kila kitu kwangu. Kimbilio langu ni wewe. Njia yangu ni wewe. Hazina yangu pia ni wewe. Kuwa makini.
Iwe mvua, iwe jua, uwe usiku, uwe mchana, iwe asubuhi, maisha haya lazima yatabadilika. Basi
Sawa. Na mimi napenda maisha yabadilike, lakini pita njia iliyo salama. Neno langu siwezi kubadilisha, pita njia iliyo salama. Hilo sina jingine. Sio na eti nataka nibadilishe maisha, unaenda yani njia isiyo stahili. Hapana, siwezi. Chazi, nikwambie tu, sipo tayari.
Kwani huwezi kwenda kukaa kule? Si ukakae kule?
Aisha, siku hizi upo mbali sana na mimi. Kila nikijaribu kukaa karibu yako, nahisi kabisa moyo wako ulishaondoka zamani. Mbona unakimbia kando na mimi?
Mwanamke hachoki kupenda, ila anachoka kusubiri matumaini ambayo hajui hata yatafika lini. Maisha yamenichosha, njaa nayo imeniua kabisa yani.
Mbona sikuelewi mama yangu? Onge yako ni kama mtu aliyokabidhiwa kifo na sio mapenzi tena.
Utanielewa lini? Utanielewa siku njaa itakapofika kooni na kukufundisha kuwa mapenzi bila pesa ni mzigo unaumiza tu mgongo. Kila siku tunaana matumaini ya uongo na kuamka tukiwa tuna hofu ile ile. Nini maana yake?
Kwa hiyo unataka kuniacha kwa sababu nimeyumba tu kiuchumi? Yale mapenzi yote, ule upendo wote, yale matumaini ulikuwa unanipa kila kukicha, unataka kuniambia thamani yake ni makaratasi tu ya benki, si ndio?
Sikiliza nikwambie kitu Alidi. Meli yako wewe inaenda kuzama, na mimi siko tayari kuzama na mtu ambaye Anashindwa kujiokoa hata mwenyewe. Nataka kutengeneza kesho yangu. Nataka kutengeneza kesho yangu iliyo bora, na sio kuendelea kung'ang'ania na mapenzi ambayo yananiumiza kila kukicha. Siwezi. Siwezi Alidi. Siwezi.
Aisha, Aisha, Aisha.
Ila anachoka kusubiri matumaini ambayo hajui hata yatafika lini. Maisha yamenichosha. Njaa nayo imeniua kabisa yani.
Mbona sikuelewi mama yangu? Onge yako ni kama mtu aliyokabidhiwa kifo na sio mapenzi tena.
Utanielewa Alidi. Utanielewa siku njaa itakapofika kooni na kukufundisha kuwa mapenzi bila pesa ni mzigo unaumiza tu mgongo. Kila siku tunaana matumaini ya uongo na kuamka tukiwa tuna hofu ile ile. Nini maana yake?
Kwa hiyo unataka kuniacha kwa sababu nimeyumba tu kiuchumi? Yale mapenzi yote, ule upendo wote, yale matumaini ulikuwa unanipa kila kukicha, unataka kuniambia thamani yake ni makaratasi tu ya benki, si ndio?
Sikiliza nikwambie kitu Alidi. Meli yako wewe inaenda kuzama, na mimi siko tayari kuzama na mtu ambaye anashindwa kujiokoa hata mwenyewe. Nataka kutengeneza kesho yangu. Nataka kutengeneza kesho yangu iliyo bora, na sio kuendelea kung'ang'ania na mapenzi ambayo yananiumiza kila kukicha. Siwezi. Siwezi Alidi. Siwezi.
Aisha, Aisha, Aisha.
Umekuja na majibu yaliyonyooka ya kunipa furaha au umekuja na huruma zako zisizokuwa na mkate kwetu?
Kaka, hivi ni kweli unataka kuvunja kila kitu kilichokuwepo kati yetu? Wewe huoni kwamba damu yetu itatulani wenyewe?
Sikiliza, damu yetu kama kulaaniwa imeshalaaniwa na njaa. Sawa? Na hiyo huruma yako unayoileta hapa haijawahi kutuletea mkate hapa hata siku moja. Mimi unavyoniona, sihitaji kuwa na heshima ya umaskini Bali inahitaji kuwa na dharau ya utajiri. Alafu sasa utachagua wewe kwenye kichwa chako kwamba sisi tuwe miungu wa utajiri au tuwe miungu wa ufukara. Utachagua wewe Aisha.
Ukweli ni kwamba nimechoka. Nimechoka kupambana kaka.
Nimekusikia vizuri hapo uliposema au sijakusikia vizuri?
Nimechoka kaka.
Sawa. Nimeona hata uso wako unaonyesha kweli mdogo wangu umechoka, na hata hayo maneno unayozungumza yanatoka ndani ya moyo. Wewe umechoka. Huyu ndiye Aisha ninayemjua mimi, mdogo wangu mpambanaji. Hicho ndicho nilichokuwa nataka. Wewe huoni hali ya maisha ilivyo? Eh? Jambo dogo linakuumiza kichwa. Hapo safi. Nipe mkono kidogo. Nipe mkono. Aisha, sisi ni matajiri. Aisha. Safi.
Kila hatua ninayoipiga kuelekea kwenye mwangaza, nahisi kama nazama kwenye matope lenye giza. Boksi hili halina uzito wa kilo, ila lina uzito wa watu ambao huenda sitaona tabasamu lao tena.
Halidi, acha kuililia mbingu wakati umeshavua viatu vyako kwenye mlango wa jehanamu kwa starehe za muda.
Mbona sikuelewi? Si umeshatoa kazi au kuna shida?
Halidi, mwanaume wa kweli ni yule anayemeza machungu ya leo ili kutapika utajiri wa kesho. Halidi, funga moyo au fungue kaburi lako.
Aisha mwanangu.
Abe mama.
Kuna nyota inayofifia ndani ya dari hii.
Kuna damu inayotafuta sehemu ya kutokea, lakini hayo ni mlango. Kwa tahadhari kubwa, muogope yule mtu anayekuletea asali alafu akaficha mwiba kwenye kiganja chake. La mwisho, Aisha wangu, sio kila unayemchekea atayapenda meno yako.
Mama.
Naam.
Maneno yako ni taa kwenye dhoruba hii, lakini nakiona kimvuli cha kaka yangu kikitaka kuzima nuru hii. Mama, moyo wangu unagonga ngoma ya hofu, ili hali kuna mnyama anayetafuta kimvuli chetu kwenye kuta zetu wenyewe. Mama yangu, sijui hata nini nitafanya mama.
Mimi nimekuelewa mtoto wangu. Hebu nikuombe sasa, tuachane na hivi vitu kwanza, sawa? Tutavizungumza baadaye. Sijui umenielewa mamangu?
Nimekuelewa mama.
Ehe. Mimi kuna katafrija hapo nimealikwa, naenda mara moja kwa jirani.
Ila mama na wewe kwa shughuli.
Sasa shughuli si binadamu jamani. Nimealikwa, nafikiri nitakataa.
Sawa mama, mimi nipo nakusubiri.
Haya basi, baadaye mtoto wangu.
Sawa.
Kuwa na amani.
Sawa mama.
Haya.
Sikia kijana, hakuna kurudi nyuma kwenye hii safari ya dhabihu. Ukigeuka nyuma utakuwa nguzo ya chumvi ya maskini milele. Lazima uvunje mipaka ya damu yako wewe na Aisha, maana hapo ndo kuna ufunguo wa ile milango saba ya ukwasi isiyokuwa na mwisho.
Sawa mtaalamu, mimi nimekuelewa na nataka nikuambie kitu ambacho nimekidhamiria, na kwa sasa niko tayari kwa chochote. Niko tayari kuvunja kuta zilizokuwa mbele yangu, niko tayari kupasua viapo vyote vya asili ili tu niondokane na umaskini huu niliokuwa nao. Na nakuthibitishia kitu kimoja mtaalamu, Aisha atakuwa daraja la mafanikio yangu. Hili linatoka ndani ya moyo wangu mtaalamu.
Usiseme uko tayari kwa maneno ya mdomoni, maana roho ina tabia ya kupiga kelele panga linapokaribia shingo ya damu yake. Mali unayotaka ni lazima uingie ndani ya nyumba yako, ugeuze mapenzi ya damu yako kuwa uwanja wa laana.
Mimi nimekuelewa, lakini mtaalamu, kama gharama ya heshima yangu ni usaliti, basi leo niko tayari kuitelekeza hapa hapa kwenye hii madhabahu.
Sawa, basi nenda, ila jua hili, ukifanya kosa hata mara moja, hata maji ya bahari hayawezi kuosha mikono yako kwa harufu ya laana. Ulipochagua dhabihu hii ya damu, umechagua kuishi kama mfalme anayelindwa na mizimu ambayo inadai kodi kila usiku wa manane. Unaweza kwenda.
Wewe tena hapa.
Aisha, hivi unaweza kweli kuondoka bila hata kugeuka nyuma?
Sikiliza nikwambie Halidi. Mwanamke huondoka pale tu moyo wake unapochoka. Ni kweli nilikupenda Halidi. Nilikupenda mno. Yaani ikafika kipindi mpaka nikawa naogopa kimvuli changu mwenyewe.
Tafadhali Aisha, kumbuka nilipoteza kila kitu changu cha thamani katika hii dunia.
Sikiliza nikwambie. Tena naomba unisikilize kwa umakini. Kuanzia leo hii ninavyoongea, naomba macho yangu na macho yako yasije yakaonana tena. Maana umaskini huu tuliokuwa nao hauwezi kufanya tukapendana tena. Sijui umenielewa.
Tafadhali Aisha, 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 tafadhali Aisha, Aisha, tafadhali. Sina chochote nilichobakisha katika ulimwengu zaidi yako wewe. Naomba urudi kwako Aisha.
Niache!
Aisha, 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 tafadhali nakuomba turudi nyumbani tuongee.
Wewe!
Aisha.
Niachie!
Poa, hapa utoke.
Kwa babu, nipo kazini. Nipo kazini mimi. Mimi nipo kazini.
Unajua uchungu wa mapenzi wewe?
Pesa unajulia wapi mimi?
Hebu sogea bwana.
Naona kama
Nilikupenda Halidi. Nilikupenda mno. Yaani ikafika kipindi mpaka nikawa naogopa kimvuli changu mwenyewe.
Tafadhali Aisha, kumbuka nilipoteza kila kitu changu cha thamani katika hii dunia.
Sikiliza nikwambie. Tena naomba unisikilize kwa umakini. Kuanzia leo hii ninavyoongea, naomba macho yangu na macho yako yasije yakaonana tena. Maana umaskini huu tuliokuwa nao hauwezi kufanya tukapendana tena. Sijui umenielewa.
Tafadhali Aisha, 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 tafadhali Aisha, Aisha, tafadhali. Sina chochote nilichobakisha katika ulimwengu zaidi yako wewe. Naomba urudi kwako Aisha.
Niache!
Aisha, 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 tafadhali nakuomba turudi nyumbani tuongee.
Wewe!
Aisha.
Niachie!
Poa, hapa utoke.
kwa babu, nipo kazini. Nipo kazini mimi. Mimi nipo kazini.
Unajua uchungu wa mapenzi wewe?
Pesa unajulia wapi mimi?
Hebu sogea bwana.
Naona kama.
Nisikilize kwa makini binti. Nilikuweka hapo usimamie mali na sio kuniletea hadithi za mapungufu. Hesabu zinaonyesha nusu ya mauzo haionekani. Nahitaji uniambie hizi pesa zimeendaje.
Bosi, nimepiga hesabu mara 10. Hesabu za asubuhi zilikuwa sawa, ila sasa hivi kila nikijaribu kupiga hesabu zinakataa.
Nahisi kabisa kuna kitu kinanyonya herufi kwenye hichi kitabu.
Unataka kusemaje? Unataka kusema hichi kitabu kinajifuta chenyewe? Au mimi macho yangu hayasomi vizuri hichi kitabu?
Hapana bosi, hapana. Angalia hapa. Mwanzo tulikuwa tuna 500,000, ila sasa hivi nikihesabu tarakimu zilizopo hata 350,000 hazifiki, na hamna aliosogelea draw wala bidhaa yote iliyotoka bila risiti.
Nyamaza, sitaki kusikia hadithi za hesabu kukata. Kama utaweza kuzuia hizi hesabu zisipotee, na kama ukishindwa kuweka mahesabu yakakaa sawa, basi wewe ndio utakuwa una tatizo. Hata kama zimeingia chini ya ardhi, nitazirudisha. Mimi nitazirudisha.
Kwa hiyo umeamua kuoa. Umefikiria vizuri gharama ya jambo hili mwanangu?
Naam, nimeamua. Unajua kuna wakati mwanaume hufika mwisho kimawazo na kuona kuendelea kusubiri ni aina nyingine ya kujiua polepole.
Lakini uso wako hauna furaha ya bwana harusi. Unakuwa kama mtu anayekwenda vitani kulipiza kisasi.
Kwenye hii dunia kuna muda mwanaume afanye maamuzi ili apate furaha, but hufanya maamuzi ili asionekane mnyonge. Hivyo basi mimi sitaki kuonekana mnyonge, na katika hili sitaki sherehe, sitaki makelele aina yoyote, kwa sababu mimi ndio ninayeoa na si dunia.
Maneno yako yana uzito ambao macho yako yanajaribu kuuficha. Lakini yote kwa yote nimekuelewa na nina imani swala lako nitalifanyia kazi kama ambavyo wewe umetaka.
Sawa, mimi nitashukuru kama jambo letu litaenda kama tulivyopanga. Asante sana.
Neema, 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 hebu njoo uondoe hivi vyombo huku nje mwanangu. Vyombo umeviosha saa nyingi vile. Hebu nenda kachukue vile vyombo bwana. Nenda nani kaviweke makabatini pale, sawa? Vipange vizuri.
Hodi.
Karibu baba.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu ukae babangu.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Habari ya kazi tu.
Namshukuru Mungu babangu. Sijui nyinyi huko.
Sisi huko salama, tunamshukuru Mungu pia. Sasa ujio wangu tumekuja katika jambo la heshima kidogo. Ni jambo la heri. Kijana wangu anahitaji kukamilisha amri ya Mwenyezi Mungu. Na hapa ndo sehemu ambapo tumeona binti ambaye atafaa kwenda kuishi na kijana wangu. Lakini pamoja na hilo bado nilikuwa nina ombi moja. Kama litapita salama, lakini tutahitaji ndoa ifanyike bila sherehe, yani iwe ndoa ya kimya kimya.
Bila sherehe. Narudia tena babangu, bila sherehe. Sasa ndo narudia tena tena mara ya pili. Kwa maana hiyo hii sherehe nani hii harusi itafanyika bila sherehe. Yaani iwe ya kimya kimya tu hivi hivi.
Kitu usichokijua, Kwa kweli ni jambo la heri, basi tunahitaji tulipeleke kwa heri heri. Haina maana kwamba tunabania bajeti, kwa sababu tuko tayari hata kutoa gharama mara mbili zaidi, ili mradi tu sherehe isifanyike, kwa sababu katika sherehe kuna kuwaga kuna fitna, kunakuwa kuna makando kando mengi. Kwa kuepusha hayo, ili mradi jambo liende vizuri, basi bora tulifanye bila ya sherehe.
Haya. Neema. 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 Hebu njoo huku mwanangu. Njoo na mkeka eh? Weka hapo mkeka ukae. Haya. Neema mwanangu, wewe unasemaje?
Mama, mi sipo tayari kuondoka, sababu wewe ndio kila kitu kwenye maisha haya.
Neema mwanangu, kila mama ana ndoto ya kuitwa bibi. Unaelewa? Kwa hiyo mwanangu Neema, usifanye maisha yako yakawa magumu kwa ajili ya kunihudumia mimi. Hapana. Si umenielewa?
Sawa mama. Kama tabasamu lako mimi ni ndoa yangu mi, basi mi nipo tayari kuolewa kwa ajili yako mama.
Haya mwanangu, mimi nafurahi, nashukuru mamangu. Kama kweli wewe uko tayari na uko radhi, basi mimi pia niko radhi mwanangu. Sawa mama? Haya baba, mimi nafikiri tupokee huo mzigo. Haya, nashukuru.
Nashukuru sana. Kiukweli nyie ni familia nzuri, ni familia yenye upendo sana.
Asante baba, nashukuru.
Kiukweli tajivunia sana kuwa sehemu ya familia yangu, kwa sababu tunaenda tunaunganisha udugu.
Amina.
Mimi niombe ridhaa yenu.
Haya baba, karibu sana leo na siku nyingine tena, karibu sana.
Asante.
Basi nani, nadhani kama ni
Neema, kipenzi cha roho yangu, wewe maisha yako yatakuwa hapa. Umeponaje?
Ni pazuri, nimepapenda pia.
Safi. Hii yote nimefanya kwa sababu yako.
Sawa, asante kwa kujali.
Wewe tena huna ugeni hapa. Wewe ni mwenyeji. Na wewe ndo mama wa nyumba hii. Kaa. Dada.
Oh.
Karibu sana.
Asante kaka.
Aisha,
Kaka, mi naona ningeenda kupumzika, maana nimechoka, safari ndefu.
Okay. Mnafahamiana?
Hapana, itakuwa tu amenifananisha. Unajua duniani wawili wawili, afu mi nafana na kila mtu. Kaka.
Basi haina shida. Neema, huyu ni wifi yako. Kwa hiyo chukua mabegi haya peleka ndani.